Asante Janet.
Karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi sana kukuona.
Barikiwa sana.
Karibu sana baba.
Asante sana.
Karibu kiti. Karibu sana baba.
Asante sana Janet.
Karibu sana.
Asante sana. Nimekuja kukusikiliza Janet. Unaendeleaje kwanza?
Kwa kweli baba, sisi hatuko salama kabisa. Hali ya mume wangu inazidi kuwa mbaya kila kukicha. Tumejaribu kwenda hospitali tofauti tofauti, lakini majibu yote wanasema hakuna shida kubwa alionayo, lakini tunashindwa kuelewa shida ni nini mpaka sasa. Nimejaribu kufunga, nimejaribu kuomba, nimepoteza tumaini kabisa.
Sawa kabisa. Basi mimi nikutie moyo Janet. Usikate tamaa juu ya hilo jambo ambalo unapitia. Mungu bado yuko pamoja na wewe.
Amina.
Ukisoma katika Yeremia 33 mstari wa 3 anasema niiteni nami nitakuitikia. Kwa hiyo usichoke kumuita Mungu. Yeye anao uwezo. Nikutie moyo juu ya hilo na Mungu atakusaidia. Basi acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako mfalme wa amani, nikiileta familia hii katika mkono wako Bwana. Tazama mfalme wa amani, familia hii ipo katika mambo magumu, inapitia hali ambayo inawaumiza mioyo yao. Bwana, ninakuja mbele zako nikikemea kila roho zote za magonjwa, roho zote za uvamizi zinazovamia familia hii katika jina la Yesu Kristo. Familia hii Bwana ukapate kuipigania, ukaitunze katika damu yako Bwana. Tunakubariki kwa sababu wewe ni mtakatifu sana, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwe sana.
Nashukuru sana. Mungu akubariki sana.
Barikiwe sana. Amina.
Nashukuru sana.
Usiogope, Mungu yupo pamoja na wewe. Haya yote Mungu anakwenda kuyafanyia kazi. Amini hilo. Barikiwe sana Janet. Barikiwe sana.
Nashukuru sana.
Ubarikiwe. Asante sana Janet.
Karibu sana.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu akupiganie.
Amen. Nashukuru sana. Asante sana.
Okay. Asante sana.
Nashukuru sana.
Haya, asante Janet.
Baba wasalimie.
Amina.
Kweli. Pole sana. Utakuwa salama. Sawa. Mungu mwema. Utapona. Pole sana. Mungu. Mpaka lini? Mpaka lini Mungu? Tumeomba. Watumishi wameomba. Mpaka lini Mungu? Mungu. Yesu Kristo. Mungu, naomba mponye mume wangu. Najua si mtakatifu. Najua ana dhambi Bwana. Naomba toba kwa niaba yake. Kututetee. Tutetee katika hili. Mungu, naahidi Ukimponya mume wangu, kanisani naenda kutoa seti nzima ya mziki. Mungu, nakuomba, hiyo ndio itakuwa kama sadaka yangu kwako. Nakuomba Mungu wangu, nakuahidi mbele yako Mungu, naahidi nitatoa hii sadaka kanisani mara tu mume wangu akiwa amepona. Babe, umeamkaje? Umeamkaje? Aya. Babe. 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 Acha masiala basi. Babe. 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 Amka basi. Jesus. Usinifanyie hivyo basi please, amka. Pokea, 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 pokea. Halo. Njoo nyumbani haraka, njoo nyumbani haraka. Eh, njoo haraka. Please. Oh, Mungu. Mungu anataka tuende hospitali.
Oh, karibu.
Asante sana.
Karibu Janet.
Nashukuru.
Karibu sana.
Asante.
Karibu kae.
Asante.
Karibu kae. Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Amen.
Unaendeleaje?
Mshukuru Mungu. Ndio.
Karibu sana Jane.
Nashukuru Mungu.
Karibu sana.
Asante.
Pole sana na msiba. Pole sana.
Nashukuru.
Pole sana. Karibu sana.
Baba, samahani.
Ndio. Ndio.
Siko sawa.
Okay.
Kuna muda nahisi kama nimkasirikie Mungu, lakini siwezi. Natamani hata niache kusali kwa sababu sioni Mungu akifanya katika maisha yangu. Nimemwomba sana, lakini ameshindwa hata kumpa uhai mume wangu. Ameninyang'anya.
Je, usikate tamaa. Mungu bado yupo na wewe. Huwezi jua kwa lipi amekuepusha. Mungu wetu ni yeye yule jana hata milele. Yeye bado anaishi. Usikate tamaa Jane.
Naelewa baba, lakini ni ngumu.
Basi acha tuombe. Mtakatifu uketie mahali pa juu, tunalibariki jina lako, tunakushukuru mfalme wa amani. Wewe unatisha kama nini, Jehova Shama. Asante kwa ajili ya binti huyu, asante kwa ajili ya mama huyu, mfalme. Wewe unastahili. Oh, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Karabashikataya. Thank you, Holy Spirit. Unastahili Mungu. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen.
Ndio.
Wakati tunaomba, Mungu kuna jambo ameniambia juu yako.
Amen.
Kuna jambo ambalo ulimwahidi Mungu alafu ukashindwa kulitimiza. Je, unakumbuka ni jambo gani?
Mbele yako Mungu naahidi
Ni kweli,
nitatoa hii sadaka kanisani mara tu mume wangu. Ni kweli. Nilimuomba Mungu akimponya mume wangu nitatoa sadaka kanisani ya seti nzima ya muziki.
Oh my God. Unajua haya mambo katika roho yana kazi kubwa sana katika mwili, yana udhihirisho mkubwa sana. Kwa hiyo moja kwa moja tunajua kwamba tatizo haliko kwa mume, tatizo lilikuwa kwako. Siku zote ukimwekea Mungu nadhiri, unaipasa kuitimiza na usichelewe kuitimiza. Hebu acha nikusomea andiko moja katika Biblia, Kumbukumbu la Torati 23 na mstari wa 21. Neno la Mungu linasema hivi: utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo Hivi itakuwa dhambi kwako. Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoweka nadhiri kwa Mungu, Mungu anaidai, na usipoitimiza, Mungu ni mwingi sana wa hasira. Pia vile vile Mungu ni Mungu wa rehema. Kwa hiyo ni vema zaidi ukimwekea Mungu nadhiri, unaipasa kuitimiza. Ila kwa sababu Mungu wetu ni wa rehema sana, acha tuombe. Acha tuombe rehema kwa Mungu, tuombe toba. Pia usichelewe sana kuitoa hiyo nadhiri. Acha tuombe. Mtakatifu uliyeketi mahali pa juu sana, tunakushukuru Bwana wa majeshi. Tunalitukuza jina lako kuu Mfalme. Ninasema asante kwa sababu ya wakati huu mzuri. Ninamkabidhi tena binti yako Mfalme wa amani. Tazama, alikuwekea nadhiri na akashindwa kuitimiza. Mungu uliye wa rehema sana, Mungu ambaye unatupenda, ukafa msalabani kwa ajili yetu, tunaomba msamaha Mfalme, ukatusamehe Mfalme. Tunaomba toba juu ya jambo hili, rehema zako zikamrehemu, ukampe tena nafasi Mfalme wa amani. Tunakushukuru kwa sababu wewe si mwingi wa hasira, bali ni mwingi wa rehema. Asante kwa ajili ya binti huyu, ninamchovya katika damu yako ioshayo, ikamtakase kabisa. Tunakushukuru Jehova Shama. Asante Bwana Yesu. Tunaomba na kusema amen.
Nashukuru sana.
Amina. Usichelewe.